Hakusubiri wanafunzi wajibu, taabu zilikuwa zimezidi. Hakusubiri wanafunzi wajibu, matatizo yalikuwa yamemwandama. Hakusubiri wanafunzi wajibu. Kama uko na shida au subiri wakati wa maombi, kama uko na tabu au subiri wekewe mkono. Yani wewe utapasua tu marika, mwambie Bwana, siwezi nikasubiri mpaka wakati wa maombi, lazima unijibu tu sahihi. Wakati wa ushuhuda niwaambie nimeingia siwezi, lakini akaniwezesha. Haleluya. Yesu anauliza wanafunzi wake, anawaambia kuna nini huko? Mnajadiliana kuhusu nini? Baada ya kwamba Petro ajibu, akaingia mzee ambaye julikana alitoka wapi, akaenda akamwambia Yesu, angalia, nimemleta mwanangu hapa. Mwanangu yuko na ugonjwa wa kifafa, yuko na mapepo yanayomvamia, na haya mapepo yakimvamia anakuwa bubu, haongei. Haleluya. Kwa nini neno hili nimelitaja ama nimelipatia kichwa Mungu tusaidie? Kwa sababu gani? Mara nyingi shetani anapotupiga anafunga vinywa vyetu tusiweze ongea. Maandiko katika kitabu cha Isaya 54:7b, achana na hiyo 7a, 7b, inasema ya kwamba kila ulimi uliotamkwa kuwa na hukumu juu yenu, kwa vinywa vyenu mtautamka kuwa laana. Haleluya. Yaani kila ulimi uliotamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu yenu mtauhukumu kuwa mkosa. Unawezaje ukahukumu ulimi uliotamkwa kinyume na wewe kwa mkosa kama umefungwa? Haleluya. Hivyo ndivyo strategy ya shetani, ya kwamba kitu cha kwanza akitaka kukuweza shetani na kufunga mdomo. Haleluya. Ndoa yako ina shida, lakini hauwezi kuongea. Unaingia kwa maombi lakini huwezi fungua mdomo, maana shetani amekufunga, huwezi. Haleluya. Maisha yako ya kiroho yako na shida, lakini shetani amekupiga, magonjwa amekupiga, hauwezi ukaongea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema Yesu anauliza ya kwamba mnajadiliana kuhusu nini? Baada ya wanafunzi wajibu akasema, Yesu, nimemleta mwanangu, yuko na shida kubwa, ugonjwa wa kifafa, shetani akimpiga, mapepo yakija, anakuwa bubu, haongei. Shida ngapi uko nazo lakini huwezi ongea? Tabu ngapi uko nazo lakini huwezi ongea? Maana shetani amekupiga, maana wachawi wamekupiga, maana waganga wamekupiga, hauwezi ukaongea, maana kinywa chako kimefungwa. Akamwambia, nimekuja na mtoto wangu, tafadhali Yesu, naomba umponye. Lolote lile utakalolifanya fanya, chochote utakachotenda tenda, lakini mtoto wangu apone. Mara nyingine huanguka kwenye moto, mara nyingine huanguka kwenye maji, kifafa kikimpiga anatoka povu, anakonda. Shetani na mapepo yakimpiga, yakivamiwa na mapepo, maandiko nasema akivamiwa na mapepo anaanguka. Sikia, akivamiwa na mapepo anaanguka. Kuna mtu hanielewi. Akivamiwa na mapepo anaanguka. Ulishindwa kujisemea, lakini kuna mtu anakusemea. Ndugu yangu, ukipigwa na mapepo unaanguka. Mpango wa kando ukikupiga unaanguka. Starehe za dunia zikikupiga unaanguka. Pepo likija juu yako unaanguka. Ugonjwa ukikupiga hatukuoni kanisani, umeanguka. Haleluya. Ukifiwa na shangazi hatukuoni kwa ibada, umeanguka. Haleluya. Anamwambia Yesu, mwanangu huyu akipigwa na mapepo anaanguka. Uko wewe hapa, Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshindwa kuongea, maandiko yanasema Yesu hakuwa anamuuliza yeye, lakini kwa nini alijibu? Maana kuna watu wanateseka, watoto wako wanateseka, ongea juu yao. Haleluya. Ni wakati wako.